Kaka.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Mnanikosea sana Datina. Tina, mnanikosea kiasi kikubwa, yani mpaka nashindwa kujielewa na nashindwa kujua ni tafsiri vipi nyinyi kwenye ukoo wetu. Jamani, mbona mnanitenga? Haya, mmenitoa kwenye ukoo, nimekubali, nimesema ewala. Ninachoshangaa kikubwa zaidi, mmenificha mpaka msiba dada Meli. Mnasema amekufa dada Meli, mara mimi mwenyewe namuona kwa macho yangu, nimekukuta naye. Tina, how you do you do?
Amna kakaangu. Haya mambo yameshatokea.
Kumbe
Inabidi tu tuyaache tuendelee na maisha mengine.
sawa, nimewasamehe. Ila kiukweli kwa mnachokifanya mnanikosea pakubwa. Yaani mnanikosea mpaka mimi mwenyewe roho yangu inafanya da. Jamani, sina ndugu au nirudi Unguja?
Kaka. Amna kakaangu. Hata ukisema utulaumu, mambo hayo amefanya wazazi. Sisi watoto inabidi tu tukubaliane, maisha yaendelee kakaangu.
Sawa, amekosea baa, lakini hata kama amekosea baa, nyinyi msifuate nyando za baa. Kuoni yenu nini? We uko hai, mimi niko hai, ndugu zetu wako hai. Tunatekeza vipi ili gurudumu la undugu hapa? Kama mnanikataa mimi leo hii nikaishi kwa nani? Ndugu zangu awe nani? Au mnataka nirudi Unguja jamani? Nielezeni basi nijue.
Tusameane kakaangu.
Yaani nyinyi mnaona mimi mlevi mbwa, hamnisamini, mnamsamini ule chizi mvuta mabange, mnamwona ndo mtu wa maana kwenye maisha yenu. Mnamwona ndo mtu bora. Sasa nasemaje? Hewala.
Je, mwanangu, samani sana kwa lile swala lililotokea jana.
Nimeelewa ndugu zangu.
Ila nataka tukupange kitu. Ila ungetuaminisha kwamba hutafanya jambo lolote.
Kitu gani hicho?
Yule mwizi yule aliuiba godoro, sisi tunamfahamu.
Nataka kusema mnamfahamu huyo mwizi?
Pale utapotuambia kwamba hutamfanya kitu chochote, na uwezo wa kumuonesha.
Ndio maana tunataka kwamba ukimwona utuahidi kwamba huwezi kumfanyia kitu chochote kile.
Sawa. Lakini unajua ni vigumu kaka.
Sahihi, ndio maana tumekuomba kabla ya kuonana na huyo mtu.
Sawa sawa, mimi nimeelewa. Je, mnaweza mkanionyesha?
Tunaweza tukaenda tukakuoneshea. Sawa. Basi wenyewe naye tuna jambo letu kwa yule mtu. Ndio maana tunakwambia hivyo.
Nimeelewa ndugu zangu.
Kwa mwanangu, vitu pite.
Na isitoshe sehemu yake ya kuonana naye ipo moja au mbili. Akikosa dago kwetu, basi kuna sehemu huwaga anaendaga jioni.
Maana hizo ni uhakika kabisa, tukifunga lazima tumpate.
Baridi tutokeni sasa.
Eh, niambie. Nakuona mwenyewe, yani ulijuaje na njaa?
Karibu basi.
Asante shogangu. Na vipi mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri, namshukuru Mungu, kati ya leo atarudi.
Nashukuru kama Mungu kamjalia.
Ama kweli.
Basi haya shogangu, nimepitia tu mara moja kujua hali ya mgonjwa. Ngoja niende kule mara moja.
Basi sawa, nashukuru shoga yangu kwa kujulia hali.
Haya shogangu, kwa heri.
Haya poa.
Haya, bye.
Wewe shida nini wewe? Eh?
Oya kaka, wala watoto dharau mwanangu. Mimi nakatisha mitaa ya kati, rafiki yangu ameniletea milio askari wangu unavyokomenta kama unavyoona winji winji vile.
Sio unaleta dharau. Yaani cha msingi wewe angalia hawa watoto wadogo sasa hivi wameshabadilika, watakuja kukuumiza. Eh? Sasa wewe unakimbizana kimbizana na watoto, achana nao watoto. Watoto watakuja kukuzingua ndugu yangu.
Nisikie blaza, sio kuniumiza tu utaumizana. Anaumizwa na nichukulia mwenyewe baridi nini? Watoto wameniotea, amenikuta mimi sina kubwa. Yaani sijatembea na kubwa, ningetembea na kubwa.
Ah.
Msingi wakimbia washamba kamare na wakimbia.
Kwa hiyo ungefanya nini sasa?
Oya, jomba tungetoa na vidonda ningefanya nini?
Sasa una kubwa ungewafanyaje wale watu na magongo wale? Hamna maisha ya kweli sio kweli bwana, badilika ndugu yangu bwana.
Wenyewe bwana mbogo. Sema baridi kaka hapo kita ponda imeisha.
Wewe achana na masuala hayo. Mimi unaona mwanangu sasa hivi kiesu.
Baridi kaka limeisha.
Poa.
Udemu anaenda wapi? Simu zangu apokei. Meseji ajibu. Saa hizi nakutana naye mitaa huko juu. Yaani huyu kama leo ndo anaenda kwa mshamba mwenzie sijui fole. Oya we. Yaani leo kazi anayo. Nikusaidie nini?
Nimekuja, nataka tuongee.
Unahitaji tuongee? Hapa hapa au ndani?
Ni vyema tuongelee ndani.
Sawa, karibu.
Kwani wewe ulimwambieje?
Mimi nilimwambia tu huyu mtoto yupo ndani kalala. Kwa hiyo choamua yeye katoka kule nje kaingia mule ndani kana kupekua kamkosa. Alivyotoka kule nje kaanza kunitishia kisu. Mimi nikamwambia tu ukweli, mtoto kachukuliwa na mama yake.
Sasa wewe mpaka uliamua kumwambia maneno hayo ya nini? Haya mambo ya kiume ulitakiwa uniache mimi nirudi ndo nimuelekeze hivi vitu. Hebu twende kwanza hivi.
Kaka, kwa unanisaidia vipi kwenye hili ndugu yangu?
Ah, umeua Chipa? Chipa umeua tena, unataka nikusaidie tena mimi tena nikusaidie wewe Chipa? Hivi ndugu zako mimi watanifikiriaje ndugu yangu? Mimi muuni ila sijawahi kuua Chipa. Hata siku moja sijawahi kuua. Hivi wewe umewezaje kumuua mtu? Yaani tena unaua watu wawili? Ah, mimi siwezi kukusaidia Chipa katika hili.
Taratibu kaka.
Ni ukatili mkubwa sana umefanya Chipa. Mimi siwezi kukuhifadhi, yani nitaonekana na hifadhi wauaji ndani kwangu. Kitu kama hichi mimi hakiwezekani.
Nisikilize basi kaka. Shetani ndo amenipitia kaka. Mimi sikukusudia mimi mwenyewe kuwa.
Chipa, unaua unasema shetani kakupitia? Shetani? Wakati hapa tupo mimi na wewe. Mimi siwezi. Siwezi Chipa kukusaidia katika hili. Tatizo kubwa sana. Kwanza ndugu zako mimi watanifikiriaje wale mimi? Mimi wale watanifikiriaje wale? Siwezi. Wewe angalia tu jinsi gani ya kufanya kwa sasa.
Nisikize basi kaka Nguvu basi ndugu yangu.
Kama umeshindwa kunisaidia basi naomba unisaidie shilingi 2000 tu. Nipate nauli kunifikisha Kapolo kwa Sister Mary. Mimi najua atanisaidia vipi.
Yaani Chipa ujue sema wewe Chipa wewe. Sema tu ndio hivyo tu Chipa, lakini hii misala unayoitafuta haya ni matatizo. Yaani alo bwana wewe. Wewe unafanya matatizo afu hata nauli huna. Sasa hizi unaomba tena 2000.
Shika
Taratibu nini? Kuwa makini bwana.
kaka, shukrani kwa heshima ndugu yangu.
Haina shida, haina shida. Poa poa.
Naitwa Afande Loni, natokea kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji.
Sasa nimemua nani mimi jamani? Kwa mnanionea jamani?
Tutajulia kituoni. Twende kituoni, twende kituoni.
Mimi kosa langu nini kwani? Jamaa, mimi kosa langu nini jamani? Mimi kosa langu nini wazee?
Atokei tu muda wote. Mkananua maiti bwana. Bwana shukrani bwana. Sasa umesikia ndugu yangu. Hapa cha msingi ndugu yangu, mimi naomba unisaidie shilingi 10,000 tu nikapande magari ya Msanga ndugu yangu. Saidie ndugu yangu, mbona roho hiyo? Alafu mbona sasa hivi umebadilika roho rafiki yangu?
So safari gani? Safari gani hata kujiandaa hujajiandaa?
We nifanyie, ndio maana nikakuita nikamwambia nipe begi. Chap chap ndugu yangu. Vipi bwana? Shukrani ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Samahani, naitwa Afande Leni, natoka kituo cha kati, unatuhumiwa kwa makesi ya mauaji. Twende kituoni kwa maelezo zaidi.
Ndugu yangu yeo.
Mauaji?
Ndio mimi nimeenda kumuua Meli.
Kwa maelezo zaidi twende kituoni.
Yeo. Yeo, hakikisha unamlea mwanangu.
Panda, twende.
Hakikisha unamlea mwanangu. Mlee mwanangu baba. Mlee.
Na kama ukijisahau, eti na kama ukijisahau, na kama ukijisahau, na kama ukijisahau. Hizi ngoma za TZ. Ale puka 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 puka. Ale puka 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 puka. Ale dulayo. Ale dulayo. Ale mtalo. Ale umeme. Ale Papa Mukulu. Mutoto ya Kongo. Mutu ya pesa. Lojoza mutalo. Ale chekecha chekecha eh. Ale chekecha chekecha we. Na bongo chekecha chekecha we. Tanzania we chekecha chekecha we. Morogoro chekecha chekecha we. Ifakala we chekecha chekecha we. Paka Mwanza chekecha chekecha we. Dodoma chekecha chekecha we. Chi! Sikia! Mutunambo, muziki ya wakubwa, Eliki Mandala, Malume Kuku, Papa Feye, Kizunga, Kizungu, Cheza ngoma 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 unacheza ngoma ya watoto ya Makodi Manda.